Eneo hili lina historia ndefu sana. Ni eneo ambalo limekaliwa na watu mbalimbali kwa karne na karne na karne. Wanaosoma Biblia, wanaoamini katika Biblia wanasema hili eneo ni eneo ambalo ni nchi ya ahadi ya Wayahudi. Wayahudi waliahidiwa na Mungu kwamba hii ndio itakuwa nchi yao ya ahadi. Sasa tangu hiyo ahadi imeandikwa kwenye maandiko, wamekuja watu wengi. Warumi walikuja, Waajemi walikuja, wamekuja Waturuki, Ottoman Empire, wamekalia hayo hilo eneo kwa vipindi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na hawa Wayahudi walisambaa duniani kama ambavyo katika dunia hii dunia ni ya wahamiaji kila mahali. Na Wayahudi, watu wanaoamini katika Torah, watu wanaoamini katika Agano la Kale, nao walihama katika maeneo hayo, walihamia katika maeneo mengine katika hicho kipindi cha miaka 2000. Sasa Wayahudi waliohamia maeneo mengine hasa ya Ulaya kwa kipindi kirefu sana, kwa karne nyingi tu, walikuwa wanatengwa sana na wazungu. Wakristo walikuwa wanatengwa na walikuwa wananyanyaswa sana. Kwa hiyo mwishoni mwa karne ya 19, tunazungumzia hapa mwaka 1897, Wayahudi wakaanzisha chama ambacho ndicho sasa, kwa sababu ya hizo harakati za hicho chama, ndicho ambacho kimepelekea matatizo tulionayo sasa hivi. Hicho chama World Zionist Council, Baraza la Kizayuni la Dunia, lianzishwa na mtu anaitwa Herzog, Myahudi wa Ulaya huko. Wakaanzisha hiki chama wakisema, hoja yao kubwa ikiwa wanapigania Wayahudi wawe na taifa lao wenyewe ili waache kutengwa na kunyanyaswa na wazungu. Kumbuka, na hii ni muhimu, walikuwa wanakimbia manyanyaso ya wazungu.
Ya wazungu.
Sasa mwanzoni walipoanza katika mojawapo ya mipango yao ya kuhama Ulaya na kuanzisha nchi taifa la Wayahudi, Uganda ilikuwa mojawapo ya maeneo ambayo yalifikiriwa kuwa ndio itakuwa nchi ya baadaye ya nini?
Ya Wayahudi.
Ya Wayahudi. Sasa baadaye kuanzia karne ya 20, mwanzoni mwa karne ya 20, wakageuza kozi, wakafikiria nani Uganda katikati ya Afrika, nani anataka kwenda huko? Kwa hiyo habari ya Uganda ikapotea.
Ikapotea.
Lakini kuanzia miaka 1900 na kuendelea, wakaanza kuelekeza focus kwenye hili eneo la Palestine. Palestina ilikuwa iko chini ya himaya ya Waturuki, ilikuwa chini ya Ottoman Empire, kama ilivyokuwa maeneo yote ya Mashariki ya Kati. Nchi za Kiarabu tunazozifahamu leo, Saudi Arabia, Yemen, Oman, Emirati, Qatar, hivyo vinchi vyote vya Uarabu, Iraq, zote hizo pamoja na Misri, zote zilikuwa chini ya himaya ya Waturuki.
Okay.
Sasa kwa hiyo focus wakaanza kuelekeza focus kwenye nini? Kwenye
Middle East.
Palestina. Palestina. Hii ndio nchi ya ahadi inayozungumzwa kwenye kitabu chetu kitakatifu.
Kitabu chetu kitabu chao kitakatifu.
kitakatifu,
Hii ndio nchi tunayoitaka, huku ndiko tunakotaka kurudi. Sasa kwa hiyo kwa sababu walikuwa wametapakana, Wayahudi ni watu wenye bidii sana kihistoria, wafanya biashara, wasomi wakubwa, matajiri waliokuwa wana uchumi mkubwa, wana mabenki, wana nini. Kwa walikuwa na nguvu sana za kiuchumi kila mahali ambapo walikuwa. Kwa kutumia hizo nguvu na ushawishi wa kiuchumi wakaanza kupata uwezo sasa wa kuhamisha Wayahudi kidogo kidogo kutoka maeneo mbalimbali ya Ulaya na kuwapeleka Palestina. Mwanzoni walikuwa wanaenda wananunua ardhi kwa Waarabu. Mwanzoni walikuwa wananunua ardhi, hawakwenda kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Mwaka 1916 17 ni mwaka muhimu sana kufahamu katika historia ya mgogoro huu. 1916 Ulaya iko katikati ya vita. Vita vya kwanza vya dunia vilivyoanza 1914 vimekwisha 1918. Kwenye vita ya kwanza ya dunia, hii Ottoman Empire, hii himaya ya Waturuki ilikuwa na ushirikiano, ilikuwa na urafiki, alliance na himaya ya Wajerumani na himaya ya Austria Hungary. Siku hizi ukizungumza Austria Hungary wasiojua hawaelewi, lakini himaya kubwa kabisa katika Ulaya ilikuwa ni Austria Hungary. Ndiko zilikotoka nchi za Austria ya leo, Hungary ya leo, Yugoslavia ya zamani yote, Czechoslovakia ya zamani, sasa hivi ni Czech, Jamhuri ya Czech na Jamhuri ya Slovakia na maeneo karibu na Bulgaria huko. Kwa ilikuwa himaya kubwa sana. Kwa katika vita ya kwanza ya dunia Waturuki, himaya ya Uturuki, himaya ya Ujerumani na himaya ya Austria Hungary zilikuwa zinapigana upande mmoja. Upande wa pili wa vita kuna Waingereza na himaya yao, Wafaransa, Warusi na baadaye kuanzia mwaka 1916 17 Wamarekani wakaingia vitani kwa upande wa nini? Kwa upande wa hawa hili kundi la pili. Hasa nimesema mwaka 1916 17 ni mwaka muhimu kwa sababu mwaka huo Waingereza walifanikiwa kuteka haya maeneo ya himaya ya Uturuki, maeneo ambayo baadaye yamezaa hizi nchi zote za Kiarabu pamoja na Palestine, pamoja na Palestina. Kwa hiyo Saudi Arabia, Yemen, Oman, Emirati, Qatar, Bahrain, Iraq yenyewe, Syria, Lebanon, falme ya Jordan, pamoja na Palestine. Zote hizi zimetokana na nini? Na Ottoman Empire kushindwa vita kwenye wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Himaya yao ikakatwakatwa vipande.
Okay.
Sasa mwaka 1917 kwa sababu ya hii pressure, nimesema pressure ya World Zionist Council, hii hawa Wayahudi walioko Ulaya wametapakaa kila mahali. Waingereza, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza alitoa tamko la sera ya Uingereza kuhusu Wayahudi, linaitwa Balfour Declaration, azimio la Balfour. Balfour alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, Lord